Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba hivi karibuni bwana, kumekuwepo na story kuhusiana na habari nzito kuhusiana na wanafunzi wa BAOBAB ambapo video zao connection yani zimevuja huko mtandaoni, jambo ambalo limefanya watu wengi sana wabaki mdomo wazi baada ya mazito hayo kufahamika. Unaelewa kwamba kuna video ambazo zinaonyesha vijana hawa wa shule hiyo wakiwa wanafanya mapenzi, wamepiga mapicha, wengine wakiwa wana dance, nusu tupu, unaelewa eh? Kwa hiyo ni video fulani hivi ambazo ni connection, tunaweza kusema hivyo. Nikisema connection dhani ni kitu ambacho kinaeleweka. So tumezungumza katika video iliyopita, na kuna mmoja kati ya wanafunzi ambao pia anasoma hapo hapo BAOBAB ameamua kutoa ushuhuda kuhusiana na scenario nzima jinsi ilivyo, chanzo cha haya yote mpaka hapo yalipo, yani imekuwaje kuwaje mpaka haya yakatokea. Ameelezea full story, ambapo ni kitu ambacho kiukweli kimefanya watu wengi sana wabaki mdomo wazi, ukizingatia kwamba wazazi huenda wakawa wanapitia mazito kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba watoto wao wanapata elimu bora, lakini ndio hivyo tena, watoto wakifika shule wanajihusisha na mapenzi, wanajihusisha katika mapenzi na watu wengi, na mwisho wa siku yanatokea haya yaliyotokea. Kwa hiyo ni kama vile wanafanya makosa mara tatu at the same time, yani kwamba wanafunzi huruhusiwi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi, lakini ndio hivyo tena, vijana hawajali, wanajikuta wako kwenye mahusiano na wanakuwa katika mahusiano na wanafunzi wenzao kadhaa, lakini pia mambo ya kuvujisha connection. Yote hivyo ni aibu kubwa sana kwa wazazi na wanafunzi wenyewe. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba mmoja kati ya watu ambao inasemekana kwamba ndiye muhusika ameamua kutoa feedback, yani bidada ambaye inasemekana kwamba connection zake zimevuja, ameamua atoe majibu kuhusiana na hivi vitu ambavyo vimetokea katika hali ya ujeuri wa hali ya juu. Kuna voice hapa, majibu ambayo ameyazungumza bidada ambaye connection zake zimevuja, nitakusikilizisha umsikie. Lakini kabla hatujafika huko, nataka nikukumbushe kuhusiana na scenario nzima jinsi ilivyokuwa mpaka hapa mambo yakafikia huko, mpaka connection hizo zikavuja. Kuna bidada hapa alielezea. Kwanza nataka umsikilize huyu akielezea tukio hili lilivyokuwa mpaka likafikia huko, and then pia nitakusikilizisha mwanafunzi ambaye connection yake imevuja, baada ya kuvuja ni kipi ambacho yeye amekizungumza.
Issue iko hivi kuhusu BAOBAB Secondary. Kuna boy anaitwa Mudox. So huyo boy yeye alikuwa na mahusiano na mwenzake shuleni hapo. Sasa kwenye mahusiano yao inaonekana kama walikuwa na mkanganyiko hivi. So boy akawa amemadmire another girl, akawa na approach another girl wa Feza schools. So kwenye kumapproach dem mwingine wa Feza, kuna demu wa hapo BAOBAB ambaye ndo alikuwa na huyo Mudox akagundua kuhusu issue. So kuhusu kugundua kuhusu issue, ile mradi kumharibia boy kwa huyo demu anayemnene anayemtongoza wa Feza, demu aliamua kwenda kumuonyesha baadhi ya video zake yeye na boy, au baadhi ya video za boy zilizokuwa na yeye za utupu na nini, kama kumfanya yule demu yani asiwe na ile hata kutaka kunini kuendelea kudate na huyo boy wa hapo BAOBAB ambaye ndo alikuwa boy wake yeye akitembea naye. So kilichofuata ni kwamba yule baada ya yule pale boy kuharibiwa kwa yule demu kula Feza ikamuuma. So kama kumuuma, kilichotokea ni hivi: boy na yule demu kipindi na date, kulikuwa na baadhi ya video za huyo demu na marafiki zake, video za demu mwenyewe akiwa na boy wake, na baadhi ya video walizokuwa wakizifanya dom, wengine walivyokuwa wakitoroka outside of school, wengine walikuwa wakiruka ukuta, wengine walizokuwa wakizifanya wakifika home likizo. And hizo video zilizovuja it almost zinaonekana kama ni za form 6 wamemaliza this year, ambao sasa hivi wako chuo mwaka wa kwanza wameingia mwezi wa 11, na wengine ni ambao kwa sasa wako shule bado, na kuna baadhi ya wengine wa O level, japokuwa hawajapata uhakika zaidi wa wanafunzi wa O level ambao kuna video zao, lakini wanasema kwamba kuna video zao. So boy kwa sababu demu wake alikuwa na yani kama ile connection ya boy na girl mtu wapenzi, kwa hiyo anapenda baadhi ya taarifa, wanaambizana hivi na hivi, au shoga yangu kanitumia video hii imefanyika hivi, ama wengine walikuwa wanatumia video mabwana zao viewers, sijui boy alikuwa anatumia hivyo, ndio hivyo kwa inafanyika. Kwa hiyo boy akaahidi kama kufanya kisasi. Kwa hiyo kisasi alichoamua kukifanya ndo akaamua kuziachilia ama kuzisambaza video zote alizokuwa yeye na mpenzi wake. Na yeye na mpenzi wake kuna video moja tu akiwa anafanya mapenzi, alafu na nyingine ni picha tu wakiwa wamechukua mirror selfie ambayo inamuonyesha boy yeye na demu wake.
Lakini hivyo. Kwa hiyo akaamua kuzisambaza video zote kwa sababu yule demu kamharibia. Kwa hiyo kama kuwafanyia kisasi, kwa sababu demu alienda mashoga zake kumharibia kwa yule demu wa fedha. Kwa hiyo kisasi ndio kimezua mambo yote hayo. Wanafunzi wameaibishana, wameamua kudhalilishana mitandaoni, video zinazidi kusambaa, zinasambaa kwa kasi sana. I think this year 2024 inakuwa yani inafungwa kibabe, cause huyu Mudox amejua kufanya yani mambo ya kiwaki sana, akajua kumdhalilisha mwenzie na yani haja fucking care hata kujidhalilisha yeye mwenyewe, cause yeye mwenyewe kuna baadhi ya video zake zipo na picha zake za utupu zipo kwenye video zimejaa tele, ndio maana akaamua kuzi speed up. And issue nzima ya BAOBAB inahusu A level na baadhi ya O level na form 6 waliokuwepo sasa hivi na form 6 waliomaliza. So uhakika zaidi ya kwamba walikuwepo sijui nini, yani mchanganyo wa video za waliokuwepo na ambao hawapo sijui. Boy inaonekana labda maybe kashamaliza tatu ya kuhofia chochote kuhusu shule wala kuhofia chochote kuhusu yeye, ndio maana akaamua kuzi speed up.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa baada ya hiyo issue kutrend sana na watu wengi sana wamekuwa wakiifuatilia na kila mtu amekuwa akitoa maoni yake kuhusiana na hii issue, mwenyewe amejitokeza na kujibu kama ifuatavyo. Sikilize hapa.
Kashatoa sasa mwache, kashatoa sasa nyinyi inauma nini? Kashatoa sasa, kashasambaza, kashasambaza nyinyi inawahusu nini? Oh baba sijui nini inahusu nini? Hivi nyie mna gain future, mna go back. Sura zima babi babi mnaijua nyie. Hamjaweza kuota sababu baba zenu wana ada pumbavu. Namsema mimi kaongea maneno mengine na siogopi chochote. Oh bababi, oh bababi, njoo tukufuna yetu tukutolee nuksi zako mpumbavu. Oh gane pumbavu nini?
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa kuna baadhi ya pages zimekuja kuripoti pia kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba kiukweli nimecheka kabisa, kanasema kwamba hakaogopi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa ameposti hiyo habari akasema kwamba alievujisha video BAOBAB ameamua kufunguka. Okay, so comments ambazo zimejitokeza sasa, kuna mtu anasema bwana, bwana hawa ni watoto wa 2006 ndio maana wanaonekana wamevurugwa. Kuna mtu anasema bwana, si, nasikia kwamba Ali ametishia kujitoa uhai. Kwa sababu bwana huyu ni mpumbavu kabisa, amejua kweli kujidhalilisha. Kwa sababu bwana, mbona sasa video zenyewe hazina hata mizuka, wajitahidi bwana kutoa video nzuri. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, hivi Uafrika uko wapi? Huku tunapoelekea ni wapi? Na hizo video hebu mnitumie ziko wapi? Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, baba zenu hawana ada. Tulieni. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, lakini kweli maana mmepata faida gani? Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, tunaombeni tugawane dhambi, sio yeye tu, hawa ni watoto tu wa BAOBAB ambao hawana hata Kiingereza hiki cha gobaki. Okay, kwa mtu ameandika hivyo. Kuna comment ni nyingi sana. Kwa mtu anasema kwamba kwa kweli mmetusema sana watoto wa 2000 mpaka 2005. Sasa leo oneni show ya watoto 2006 sasa. Kazi mnayo. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba kwa kweli video zenyewe uozo hazina lolote la maana, wajitahidi sana kufanya mazoezi kwa wingi. Umeona bwana. So hizo ni comments za wadau mbalimbali huko mitandaoni. Ukiwa kama mdau na wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.